Toka bwana, toka pumbavu. Toka. Yaani mimi sikutaki na sikutaki. Shika begi lako.
Baba, mbona unamfukuza mama?
Mwanangu. Mwanangu, wewe tulia. Ngoja nimfundishe huyu tembo Harmonize yao yao. Wewe tulia hapa sawa eh? Wewe nimekwambia sikutaki. Hapa sio kituo cha kufuga watoto yatima. Wewe una nyumbani kwenu?
Kwani mimi kosa langu ni nini jamani?
Baba, lakini Nguru umeleta wanawake wengi.
Ah, nani mwanangu? Wale uko na wale shangazi zako. Dada zangu wale dada zangu wa kufikia, sawa? Kwa hiyo usijali, wale ni dada zangu, sawa eh? Wewe kwa usijali. Wewe yani wewe, yani sijui mwanamke gani, kwanza nikikuacha asubuhi ufui, yani umekaa umelaza tu umenyanyua miguu juu na nyama nyama zako hizo. Kwanza najuta nilioa mwanamke mnene, na kati kwa kuna pisi nyingine ilikuwepo pisi nyembamba tu, si ningeichukua ile. Mwanangu wewe tulia mama, sawa eh? Usijali, ngoja nizidi kumkanda maneno, sawa eh? Usiogope. Yani kuna mtoto mwingine pisi, mimi nilikuwa naye, ningemchukua hata yule mpumbavu, sikuhitaji. Bwana nitakupiga vichwa, uondoke tu.
Kuwa na aibu hata mbele ya mtoto. Mtoto mdogo anaongea maneno mazito kwamba wewe usikii.
Ah. Mwanangu, wewe usimuonee huruma. Ah, si watu wakuonea huruma hawa. Ah, wewe unamtumulia mwanangu macho. Wewe kwanza hujui kupiga show, nikwambie tu ukweli mke wangu. Yaani wewe hujui kupiga show, ndio maana nimekutimua. Maana mke wangu nikikwambia leo mke wangu tunaenda hadi Mbezi, wewe unaishia Segerea. Segerea gari inaisha mafuta. Mpumbavu, ondoka. Ondoka, mpumbavu, ondoka, toka hapo. Ole wako tena siku nyingine urudi, mpumbavu. Nitakupiga vichwa mimi. Mpumbavu.
Jirani. Pole. Nimewasikia huko. Toka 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 toka, ngajua zinaswagwa ng'ombe. Amesema kutaki. Kabisa. Usijali baba. Wewe tray yako mayai bado kabisa iko full 32. Unazaa watoto weupe hivi. Mama twende. Twende mama. Cheupe. Yaani mke wangu utakapojifungua nataka mtoto nimpeleke Bombay.
Basi wewe sasa uache porojo.
Ah, lazima mke wangu nikwambie kabisa, naandaa mazingira nikupeleke mtoto akizali, yani siku zimekaribia tu za kujifungua.
Umeanza.
India pale chini ya kwenye nyumba ya Sherukani pale kwa nyuma ndio yuko kana inaishi naye. Ana hospitali yule. Ukijifungulia pale tu tumempa tayari na nile uraia wa India.
Na jina la ukoo unalo.
Kuchi kuchi hotai. Mtoto anaimba kuchi kuchi hotai bolo yake.
Mama, yule baba na wanawake wengine mbaya, nateseka.
Kwani baba yako anafanya hivi Mariam?
Sasa kwani mama, una baba wengine?
Ndo mimi hapa, unioni? Ndo mimi hapa baba mwingine, ndo mimi.
Mariam mimi
Basi mama, mimi nabaki hapa
Hapo hapo. Umesikia? Mtoto amepapenda hapa. Mama umekuja mwezi mmoja mimba. Mwezi wa pili mtoto huyo. Mama usijali, mimi ndo babako. Sawa? Yule babako anakutesa.
Mabuza, hii itakuwa shida kwa sababu huyu ni mtoto wa mtu kama unavyojua. Sio mtoto wangu mimi.
Hii huyu naye
Mimi nimemlea tu huyu. Baba yake atakuja kuleta shida.
sasa umemlea. Mtoto anataka ishi na wewe. Hapa kuna matunzo. Hapa kuna matunzo. Yaani kama ni mmea, hapa kuna mbolea. Hapa lazima mama, wewe umekuja mwenyewe umestawi. Ujioni? Sasa nimekuchukua umechumira pale, nimekukuta mlangoni umekauka kaa kuni. Nimekuleta hapa.
Basi bwana, ushaanza maneno mengi.
Sasa umesikia mwanangu? Hapa mama unanenepa. Ushakula chips wewe? Mayai kule unakula? Yule mwenye kikofia yule, unaiona kofia yangu eh? Sema ya India.
ya India.
Mimi naitwa Mr. India. Umeona, mwandalie mtoto mayai bwana, mtoto amepapenda hapa. Hapa ni burudani, murha. Usijali mama, utaishi hapa hapa.
Kwa utabaki hapa.
Nguo zako nitazifuata mwenyewe.
Ndugu yangu nimekwambia mimi nimechoka kusuluhisha masuala ya ndoa. Nimechoka maana kila siku mambo ni talaka talaka talaka. Ah, nani? Ngoja nakupigia tuongee vizuri.
Mwanangu vipi ndugu?
Sawa, salamu wa alaikum salamu, kheri.
Asalamu alaykum. Heri.
Akwema.
Waelekea wapi?
Nilikuwa naenda hapo BAKWATA hapo chini. Kuna jamaa jana akampiga mke wake akamtoa macho.
Sasa mimi ndo naenda kusuluhisha. Nikasemaje? Nikawa najiuliza kwenye akili ndugu yangu, sawa? Sasa talaka ya nini ndugu yangu? Eh? Badala jamaa mchukue mke wake waende nyumbani wakaelewane waishi vizuri. Mpaka kutoana macho, mwisho wa siku sio watatoana na meno ndugu yangu. Sasa nikasema nikienda hapo naweza nikapata hata 200 300, umeona?
Sasa vipi kuhusu shemeji nyumbani? Maana sikuelewi shemeji.
Nani mke wangu?
Ndio.
Ah! Tasa yule nishatupa baharini huko. Sasa hivi anakaa na tasa wenzie kwenye maji huko anaogelea tu. Umeona? Yule mwanamke hajui kupika. Kibonge. Sijui yani nikwambia twenzetu Mbezi anaishia Segerea. Wa nini? Mimi sitaki wanawake wavivu wavivu na ule mwili wake. Tipwa tipwa. Kama ile nyimbo ya Mario, tipwa tipwa tetema, we mama tetema, ndo yule. Hamna kitu mle ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, wewe unahangaikia wengine ya kwako na kushinda. Eh? Sasa kwa taarifa yako, yule mwanamke anazaa. Yule mwanamke anazaa na tayari kashaolewa.
Umemtia mimba we kaka.
Kama uamini, nenda kwa yule jamaa kanitoka staabuza kale. Wewe unamjua kasi staabuza yule jamaa yule.
Eh.
Eh, yule bwana ndo kamuoa yule mwanamke wako. Uliyemwona mbaya wewe, wenzako wamemwona mzuri.
Nani kaka? Ni nani?
Una kuna ndevu na kuna kichwa haya.
Kaka sikiliza. Ujue sema kiukweli sasa hivi, yani kwa nikirudi nyumbani nakuta minguo imejaa, nakuta panya pale wanacheza, nikajua labda wanacheza disco au labda wanacheza mpira mle ndani, panya wanaruka ruka. Kaka da, sasa hivi na mawazo nimemkumbuka ile mke wangu japo alikuwa mnene. Yaani kuna muda kile kitanda kile cha 6 kwa 6 nilinunua sababu yake. Nilikuwa nalalia vitanda vya kamba kaka.
Wewe hujielewi, akili huna. Angalia maisha yako, usiangalie maisha ya watu wengine. Ndugu yangu unapotea sana.
Asante kwa ushauri wako.
Kashaolewa yule.
Na uchungu kaka.
Na kama uamini, nenda tena kuangalia huko huko.
Kidume hichi lazima upate kaka. Bado miezi miwili na nusu.
Mariamu, wewe unajua Mariamu mzungufu sana.
Tunashusha mzigo.
Kwa nini umesema atakuwa kiume? Kwa nini umesema atakuwa kiume? Unataka kuwa na kaka? Haya. Wa kiume ndo huyu atakuja tu.
Vipi, umeandaa mazingira gani leo?
Kwa kweli nimechoka hata siku.
Kwa hiyo wewe unaonekana ni kidume, unajua kulea mali za watu. Yaani sasa hivi umekuwa dereva, unakaa juu ya siti, si ndio eh? Unajiachia.
Baba, nataka ulete fujo.
Hapana mwanangu, sileti ugomvi, sawa eh? Wewe nani? Nilikwambiaje kuhusu kula amila? Hiyo si amila kabisa, hilo tumbo si amila hiyo.
Wewe tumbo langu sio Amira. Unayemzungumzia Amira, huyu ni mtoto katika tumbo langu, umenisikia? Kwa sababu ulisema mimi sasa siwezi kuzaa.
Sasa umefuata nini hapa?
Nani? Mwanangu.
Umefuata nini hapa?
Kimya bwana, pumbavu. Iye wewe mzee, usinipandishe mudi hata kama nipo kwako. Nitakugonga vichwa.
We tulia wewe hapo kwa kwangu. Acha kuleta, acha kumivimbo.
Nani? Mwanangu, twende nyumbani mama.
Baba, mimi siwezi kwenda na wewe.
Kwa nini mama?
Mimi nabaki hapa na mama yangu.
Unitaki leo?
Ehe, sasa nilisubiri hapa kuanzia. Take five now. Mtoto mjanja sana. Amegundua kabisa wewe karagabao, huna lolote. Bwana wewe ulimfukuza mwenyewe. Ukisema cha nini wenzao jiuliza utakipata lini?